Urged to take up a more active role in monitoring activities undertaken by their children amid concerns that the modern society poses danger in terms of access to inappropriate online content and exposure to drug and substance abuse. Speaking at Isiolo Girls High School during the prize-giving ceremony for top performers in last year's KCSE, as well as those who did well in last term's internal exams, Isiolo County Woman Member of National Assembly Mumina Bonaya cautioned parents against giving unlimited freedoms to their children, especially now that they're heading for the mid-term break. Mumina noted that children access inappropriate content such as pornography and other material that could easily radicalize them and mess up their young lives, asking parents and guardians to closely monitor their online activities.
Si moja, si mbili, analala njaa ndio aweze kulipa fees yako. You can imagine mzazi anakosa kula siku moja mbili, lakini amelipa fees na wewe uendelee kukula na kusoma. Kuna ile jambo ana expect from your end. Lazima ukuje na result ambaye inamfurahisha. Sawa sawa. Pia nataka kushukuru wazazi. Unajua jukumu ya kuwa mzazi si rahisi. Ya pili, madawa za kulevya. Madawa za kulevya. Usifikirie kwa sababu wewe ni mzazi mkali sana, mtoto yako hajui kutumia dawa ya kulevya. Kuna wale watamfunza.
To our top story now.